Kikosi cha Zima moto na uokoaji katika manispaa ya Bukoba kimewataka wananchi kuchukua tahadhari kuwa na vifaa vya kuzimia moto majumbani na maofisini ili kuweza kuzuia majanga ya moto yanayoweza kusababisha vifo na hasara za mali. Junior Mwemezi anaeleza.
Wakizungumza na wananchi wakati wa kutoa elimu ya kujikinga na majanga ya moto, askari wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Kagera wamesema kuwa ni vyema wananchi kuwa na vifaa vya kuzimia moto majumbani na ofisini ili viwasaidie pindi majanga yanapotokea, huku wakibainisha shughuli zinazofanywa na kikosi hicho.
Tunatoa huduma kwa jamii, wakiwepo hata na wagonjwa. Kama una tatizo lolote lile la kiafya, la kibinadamu, umepata emergency yoyote, hata kurescue watu kwenye maajali, kwenye maji huko, ni kazi ya zimamoto. Sasa wananchi tulio wengi, kwa sababu polisi ni jeshi kongwe la siku nyingi, wengi sana wananchi wanakimbia polisi.
Mnatakiwa muwe na fire extinguisher majumbani, muwepo na fire extinguisher kwenye maeneo yetu ya kazi, maeneo ya biashara. Sasa hivi teknolojia ishakuwa, sasa hivi hiki kizazi tofauti na nyuma. Kwa hiyo tufike mahala tuelimishane kuepukana na majanga au jinsi ya kupambana na majanga.
Upande wao, baadhi ya wananchi walioshiriki mafunzo hayo wamekitaka kikosi cha zimamoto kuendelea kutoa mafunzo hasa kwa maeneo ya vijijini ili kuweza kuzuia majanga ya moto.
Hii elimu ikipelekwa mpaka vijijini, haya majanga ya moto yatapungua. Unakuta watu wako vijijini kule hawajui moto umetokea, watauzimaje, watafanya nini.
Licha ya jitihada zinazofanywa na kikosi hicho ili wananchi waweze kuishi salama, bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa askari, kutokuwepo na magari ya kuzimia moto katika wilaya nyingine na kutokuwepo kwa boti kwa ajili ya kufanya uokoaji majini. Kutoka katika mkoa wa Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.